Hi guys, mambo, welcome to my channel and this is my first makeup video tutorial for highlight and contour for beginner. Nawakaribisha sana sana kwenye channel yangu na leo tutaelekezana jinsi ya ku highlight na contour kwa wanaojifunza. Kama utapenda kuona how I create this look, please keep on watching. Karibu.
Kisa wewe masikini waona huwezi kuwa
Kwanza kabisa I'm gonna do my eyebrow using brow trio from Bodyography.
marafiki wanahoji kwamba we utanipa nini? Jibu lao
Kisha na create shape kwa kutumia concealer to give my brow more definition, kwa sababu concealer inapendezesha wanja wako.
shaka ni
For foundation natumia MAC Studio Fix Fluid NC45 all over my face na inasawazisha foundation yangu kwa mtindo wa circular motion.
Wewe masikini waona huwezi
Take your time kuisawazisha foundation yako ili upate flawless look. Foundation ndio mama wa makeup.
utanipa nini? Jibu lao ni moja, kwamba nahitaji penzi.
Kwa ku highlight unatakiwa utumie concealer shade lighter than your skin tone. Na naanza ku highlight kupitia to my under eyes, forehead, kwenye paji la uso, kisha kwenye bridge of my nose na kidevuni. Na sasa na contour natumia cream concealer from Inglot. Napaka kwenye cheekbone, jawlines na puani. Kisha na blend, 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 blend. Kama nilivyosema, take your time kwenye blending. More blending, more flawless look. Kwa kuset my foundation, I'm gonna use Imani Clay 2 all over my face kuset foundation yangu. Na kuset contour yangu, I'm gonna use Bodyography Finishing Powder color number 7. Napaka powder kwenye sehemu zile ambazo nimecontour. Remember, highlight, shade lighter than your skin tone, contouring, shade dark than your skin tone. Don't forget that. Na kuseti my highlight, I'm gonna use MAC Pre-Prime Transparent Finishing Powder. Na set kwenye sehemu ambazo nilizo highlight.
Kwa penzi lako naahidi
Take your time for blending. Don't rush it. If you rush it, utaharibu kila kitu.
kunichukulia. Walimwengu wana mengi, mimi sitoyasikia.
Okay, sasa tuende kwenye lip. Natumia Revlon Colorstay Over Time shade 2 Chocolate. One thing of this lipstick, let it dry, then reapply again. It will look perfect. Hii ni liquid lipstick guys. Yani ukipaka ni matte lipstick. Kwa hiyo ukipaka mara mpako wa kwanza, rudia tena wa pili. That's it. Voila for the look. I hope you guys enjoy this tutorial. Don't forget to leave a comment, thumbs up, share and subscribe. Love you guys. Bye.